Kwa wema wako twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako twakushukuru Bwana. Asante Baba, asante Yesu kwa wema wako twakushukuru Bwana.
Moyo wangu una shukrani na wewe, sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante. Ni mambo mengi Mungu wangu umenitendea, sina cha kukulipa Mungu wangu, nasema asante. Shukrani zangu ni kwako, sina cha kukulipa Yesu wangu, nasema asante. Ni mambo mengi Mungu wangu umenitendea, sina cha kukulipa Yesu wangu.
Kuna kitu kifanyacho nitafakari sana.
Wakati huo sisi tunamsubiri bibi harusi. Sherehe safi. Leo ni siku nzuri kabisa, siku safi kabisa ambapo gari yetu inaendelea kuingia katika viwanja vyetu. Mambo ni murua kabisa. Mlete DJ wangu twende sawa.
Nikagundua maua ni ishara ya upendo. Wakisema barikiwa, Hosana, barikiwa, waliimba wakisema
Sana na kushukuru kwa ukaribisho wako huu kwa niaba ya mabibi harusi kufungua ukumbi wao. Sasa ni wakati wa bibi harusi aangalie mkasi ataupata wapi, kisha angalia tutamhesabia. Moja, mbili, tatu, vigelegele.
Aya, ongeza tena vigelegele, ongeza, ongeza.
Makofi, makofi, makofi. Haya, ninatoa utaratibu, sawa? Wataingia wangapi? Wanne tu, sawa? Wanne. Ukumbini, nyosheni mikono. Mikono juu. Devota na Oscar. Haya, hao ni Devota na Oscar. Unaona? Jamani, yachaguye. Ekaye. Sawa. Haya. Yeye ndiye anajua atampeleka wapi Devota. Sisi hatujui. Wakati huu sasa wazazi, baba na mama wa bibi harusi mtarajiwa. Haya, wote site nao waingie ukumbini. Wazazi, popote mlipo, kama mnasikiliza, fanyeni haraka. Jamani, makofi, jamani, makofi. Ukitaka kufagilia hapa pesa, unafagilia hapo natoka. Ukitaka kufagilia kwaya pesa.
Lakini kwetu sisi tuaminio ni nguvu ya Mungu.
Majibu ya maswali yako utapata ukiinama chini ya huo msalaba wa Yesu. Sote sote.